Nilimshauri rafiki yangu wakati tukiwa kidato cha pili, alikuwa anapitia changamoto katika maisha yake nyumbani hasa. Niligundua kwamba ni changamoto kwake kwa sababu alianza kushuka kitaaluma, na hapo ndipo nilipoamua kukaa naye chini.
Ukiwa kiongozi unakuwa unachapwa, sijui unafanya nini, unagombezwa. Nikamwambia hapana, ila ukiwa kiongozi unakuwa unaheshimika, unakuwa yani unapanda hata kimasomo. Kwa hiyo niliweza kwa convince, wakaamua kufanya hivyo kwa kunitii mimi pia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni kiongozi.
Na kusalimu mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Safari ya Binti, kipindi kinachokuijia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri. Msikilizaji, kipindi hiki kinakupa nafasi ya wewe kuweza kujifunza mambo kedekede hasa yanayomlenga binti. Na nikujuze tu msikilizaji, wiki iliyopita wataalamu kutoka shirika la GLAMI waliweza kutufundisha kuhusu swala zima la ustahimilivu, lakini pia waliweza kutufundisha kwa habari ya changamoto. Kama ilivyo ada, tunakuwa na wataalamu na leo nipo na mtaalamu mmoja pia kutoka shirika hilo hilo la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambaye punde tu nitakaporejea baada ya mapumziko mafupi, basi moja kwa moja tutakwenda kuanza naye. Lakini kumbuka, anayekuendeshea na kukuongozea kipindi hiki mimi ni Steven Mulaki. Karibu. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI.
GLAMI.
Naam, tumerejea tena na kama nilivyokujuza awali niko na mtaalamu kutoka shirika la GLAMI. Karibu sana mtaalamu wetu, na pengine uweze kujitambulisha na kumjuza msikilizaji kwa siku ya leo umetuletea nini haswa.
Asante. Mada yetu ya leo ni kutafuta nguvu zako za ndani, na nitaanza kwa kujitambulisha. Kwa majina yangu naitwa Deborah Rogers, ni mshauri mlezi wa Binti Shupavu kwa kidato cha 4 hapa mkoani Arusha. Ninafanya kazi na GLAMI.
Asante sana dada Deborah, naamini msikilizaji atakuwa na hamasa kubwa ya kuweza kutaka kufahamu kuhusu nguvu ya ndani. Na nikusihi ewe msikilizaji, itakuwa vizuri pia ukichukua kalamu pamoja na karatasi kwa ajili ya kuweza kupata nukuu muhimu ambazo atatufundisha dada Deborah kwa siku ya leo. Kwako dada Deborah. Sasa inawezekana msikilizaji akawa anajiuliza yeye mwenyewe kwamba tunaposema nguvu ya ndani ni nini haswa maana yake?
Pengine umejiuliza sana nguvu zako za ndani ni nini. Tunaposema nguvu zako za ndani tunamaanisha kwamba ni ile hali ya kujua uwezo wako binafsi. Wewe una nini unaweza kukifanya ndani yako kama wewe. Sio hivyo tu, lakini pia nguvu zako za ndani ni ile hali ya kukubali jinsi ulivyo kutokea ndani mpaka kwenda nje. Tunasema kwa nini tunasoma sasa leo nguvu zako za ndani? Wiki iliyopita tuliongelea masuala mengi kuhusiana na changamoto na ni namna gani tunaweza kustahimili changamoto. Njia mojawapo ya kuweza kustahimili changamoto hizi ni kutafuta nguvu zako za ndani. Nguvu zako za ndani zinatokea wapi? Zinatokea ndani yako wewe mwenyewe kama wewe. Hivyo basi leo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kutafuta nguvu zetu za ndani ili kutusaidia katika kuwa wastahimilivu na changamoto tunazozipitia. Nitaanza kwa kutaja ni mambo gani tunapaswa kuzingatia ili kuweza kupata nguvu zetu za ndani. Cha kwanza, jijue wewe ni nani. Ninaposema jijue wewe ni nani, pengine wewe umeangalia ukasema, mimi nimeshajijua, mimi naitwa Mariamu, nasoma kidato cha 3, wazazi wangu, babangu anaitwa Juma, mamangu anaitwa naye Mariamu, na mimi nimepatia jina langu kutokea huko. Ndiyo, pengine jijue wewe ni nani ni kujua jina lako ni nani, lakini ni zaidi ya hapo. Tunaposema jijue wewe ni nani, fahamu wewe ni nani, ni kitu gani unaweza kukifanya, ni kitu gani ambacho ni kigumu kwako wewe Kukifanya. Ni vitu gani ambao unajua kabisa mimi nikivifanya navifanya kwa ufasihi au kwa ufasaha vizuri. Tunaposema jijue wewe ni nani, tunamaanisha kwamba wewe ni nani zaidi ya jina lako. Fahamu wewe ni nani zaidi ya jina lako. Tafuta namna ya kugundua kwamba ni vitu gani unaweza kuvifanya vya utofauti ambavyo mtu akisema Mariamu huyu na Mariamu yule wametofautiana, ni kitu gani kinaweza kuwatofautisha. Baada ya kufahamu hivyo, basi ndipo tutakapokuja kujua kabisa ni kwa namna gani mimi kama Mariamu A ninaweza kustahimili changamoto ya aina fulani. Maana kiukweli Mariamu wewe na Mariamu yule mwingine ni watu wawili tofauti, na pia katika kustahimili changamoto tunazistahimili kwa namna mbili tofauti au pengine namna tatu tofauti. Cha pili tunasema jiweke wewe kwanza. Tunaposema jiweke wewe kwanza, haimaanishi kwamba kila kitu basi mimi ndo natakiwa niwe wa kwanza, kila kitu mimi ndo napaswa kupewa kwa sababu mimi najiweka mimi kwanza. Hapana. Tunaposema jiweke wewe kwanza, fikiria kwanza njia utakazozitumia kutatua labda changamoto zako ni njia ambazo zinakunufaisha wewe au zinakuharibu wewe. Kama ni njia ambazo hazikunufaishi wewe na ni njia ambazo tunaona kabisa ni njia ambazo zinaweza kukuletea madhara, basi tunasema wewe hujajiweka kwanza. Jiweke kwanza, angalia kwa namna gani wewe kama wewe unaweza ukasimama ukasema kweli nimeweza kustahimili changamoto hii kwa njia hii na haijanidhuru hata kidogo.
Naam, hapo hapo kabla hujaendelea mbele zaidi, dada Debora, pengine tumrahisishie zaidi msikilizaji wetu. Umezungumzia swala la binti ama kijana kuweza kujiweka yeye kwanza, hasa katika maeneo yale yenye faida. Hembu tufafanulie kidogo, pengine ikiwezekana kumpatia pia msikilizaji wetu mfano ambao utamfanya afunguke zaidi ama aweze kuelewa zaidi.
Tunaposema jiweke wewe kwanza, mfano wazazi wanaweza wakaja wakasema kwamba binti yangu mimi napenda wewe usome masomo ya sayansi. Lakini wewe ndani yako unajua kabisa mimi uwezo wangu na kitu ninachopenda kukisoma ni masomo ya biashara. Tunaposema jiweke wewe kwanza ni kwamba kuwa na nguvu ya kuelezea kwa nini unatamani kusoma masomo ya biashara. Waelezee wazazi manufaa ya kusoma masomo ya biashara. Maana utakapojilazimisha kusoma masomo ya sayansi kwa ajili ya wazazi wako, mwisho wa siku utapitia changamoto kubwa katika kufanikiwa katika masomo hayo kwa sababu ulikuwa unajua kabisa huyawezi. Tukiangalia ya tatu tunasema izoeshe akili yako na hisia chanya. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunakutana na changamoto nyingi, tunafikiria mambo mengi ya kufanya, lakini mara nyingi fikra zetu zinatupeleka katika hisia ambazo sio chanya, hisia hasi. Kwamba unaweza kusema mimi ni mjinga tu, nimefeli hesabu, mimi ni mjinga tu. Kuanzia nizaliwe mimi sijawahi kufanikiwa, maisha yangu yako hivi. Nimezaliwa sina wazazi, maisha yangu, unalalamika. Kila kitu kinachokuwa katika maisha yako umekuwa ni mtu wa kulalamika. Sasa hivi kijana wangu, ninakuomba ufikirie na hisia chanya. Angalia ni kwa namna gani unaweza kutokana na kitu unachokipitia. Angalia, sema maneno ambayo unajua kabisa yatakutia moyo. Sema maneno kama hata hili naliweza. Sema maneno ya kujitia moyo ili uweze kufanikiwa. Nakumbuka kuna mwanafunzi alinihadisia akaniambia, "Madam, mimi nilitamani sana kupanda Mount Kilimanjaro." Kitu ambacho nilikuwa nasikia wanafunzi wengi wakisema kwamba kupanda Mount Kilimanjaro ni kazi kubwa sana. Akasema nikapata mtu ambaye alinisaidia nikaweza kwenda kupanda Mount Kilimanjaro. Lakini nilipokuwa njiani madam, nilikuwa nashangaa mbona wenzangu wanaishia njiani hawafiki mimi napotamani kufika. Rafiki yangu mmoja akanigusa akaniambia, nikwambie kitu, embu amini kwamba unaweza. Sema hata haya maneno, sema nitafika. Sema ni lazima nifike. Na kweli akasema mwisho wa siku madam, niliweza kufika Mount Kilimanjaro mpaka kule juu na nina picha. Pengine inakuwa ni vigumu kufanya hivyo. Tumejizoesha kusema sitoweza. Na kushauri, embu fike sehemu useme kwamba ninaweza. Fike sehemu useme, kwa sababu yale maneno ndio pekee atakao kutia wewe moyo wa kuendelea. Kingine tunasema amua, jithatiti na fanya. Tunaposema amua, jithatiti na fanya ni kwamba unapoamua kufanya kitu, unajua kabisa mimi nimepitia changamoto hii na nimeamua njia yangu ni hii. Mfano, unajua kabisa masomo yako hayakuwa vizuri, matokeo ya masomo yako hayakuwa vizuri kipindi hichi. Ukasema nitafanya nini? Ukaamua kwamba naenda kusoma na wenzangu kwenye makundi. Ukaanza kusoma nao. Ghafla matokeo yako yakabadilika, yakaanza kuwa mazuri, ukayafurahia. Lakini kadri na siku zinavyozidi kwenda, unaanza kuwa mvivu wa kusoma na wenzako. Unaanza kuona ya nini, kwa nini nisome nao wakati matokeo yaliyopita yalitoka mazuri. Tunaposema amua ni kwamba unapoamua kufanya kitu, hakikisha unakifanya na pia ukifuatilie. Ndio maana tunasema amua, jithatiti na fanya. Hakikisha unakifuatilia. Kweli nimesema ninataka kusoma na wenzangu kwenye makundi. Wanaponiambia saa 6 mchana tutakuwa na kitu cha kufanya pamoja kama kundi, basi napaswa kuwepo hapo na sio kuwepo sehemu nyingine. Ikitokea hujakuwepo katika kipindi hicho, ni kwa nini? Angalia ni sababu gani zilikufanya ukashindwa kuhudhuria Vipindi na wenzako katika kujisomea.
Naam, nitarejea tena kwako mtaalamu wetu. Msikilizaji, kumbuka kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo nipo na Bi Debora akiwa amejikita barabara katika eneo la nguvu ya ndani na ametujuza njia ambazo pia waweza kuzitumia ili kuweza kupata nguvu yako ya ndani. Mapumziko mafupi, nikirejea tutakuwa tunaendelea kutazama njia nyingine nyingi zaidi. Usibanduke, mimi ni Steven Mulaki. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
Ua la kupendeza.
Msichana mwenye ndoto.
Binti mwenye malengo.
Dada mwenye malengo.
Dada mwenye taswira.
Shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM.
Mega FM.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. Nam, tumerejea tena moja kwa moja kwako dada Debora. Ulikuwa ukituelezea kwa habari ya namna ya kugundua nguvu ya ndani, na pengine nikupe nafasi sasa uweze kuendelea na zile njia nyingine ambazo anaweza kuzitumia mtu ili kuweza kugundua nguvu iliyoko ndani yake.
Kingine tunasema ni usiruhusu hofu katika maamuzi yako. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao hofu, kila mtu duniani ana hofu. Hata mimi nina hofu juu ya mambo mengi, lakini siyaruhusu yachukue nafasi kubwa katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu hofu ndio chanzo kikubwa sana cha changamoto nyingi tunazozipitia. Unajua kabisa ndio mimi nina hofu na mtihani wa NECTA wa form 4 nitaufanyaje? Ukianza kuifikiria ile hofu, tunasema itachukua muda mrefu kwa wewe kufikiria vitu vya maana, kama ni kwa namna gani unaweza kujisaidia wewe kutokana na kuwa na matokeo mabaya kwenda kwenye kuwa na matokeo mazuri. Tunaposema usiruhusu hofu, ni kwamba hofu ipo, lakini usiruhusu ichukue nafasi kubwa sana ndani yako. Hofu saa nyingine wengine wanasema kwamba hofu ni njia pekee ambayo inamfanya mtu aweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Je, wewe hofu yako ulionayo inakusaidia nini? Angalia ni kwa namna gani hofu yako wewe inaweza kukusaidia katika kutatua changamoto na sio kukuongezea changamoto. Kingine tunasema ni kuwa rafiki yako wewe mwenyewe. Wengi tumekuwa tuko busy sana kujitafutia marafiki, kutengeneza marafiki wa kila aina, lakini tunasahau kutengeneza urafiki wa sisi wenyewe. Tunaposema kuwa rafiki yako mwenyewe ni hali ya kwamba kubali wewe jinsi ulivyo, lakini pia jipende, jiheshimu. Tunaposema jipende, jiheshimu, ni vitu ambavyo vitakufanya wewe uache kupitia katika changamoto zozote zile ambazo pengine zilikuwa zikukumbe, lakini kwa sababu umekuwa rafiki yako mwenyewe, umejua kabisa ni vitu gani unapendelea kuvifanya, umegundua kabisa okay, mimi kumbe muda huu napaswa kufanya kitu fulani. Jukumu lako ni nini wewe kama binti? Jukumu lako ni nini wewe kama mwanafunzi? Tunaposema kuwa rafiki yako mwenyewe ni kwamba jiangalie wewe kama wewe, chunguza ni vitu gani unavipenda kuvifanya, chunguza ni vitu gani uko vizuri navyo, chunguza ni kwa namna gani unaweza kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, kuliko kuanza kuendelea kutengeneza marafiki na urafiki. Najua mara nyingi tunatengeneza urafiki, tunatamani kuwa na marafiki wa aina fulani, tunafurahia kuwa na marafiki wengi kwa sababu wanatusaidia katika maeneo tofauti, lakini huwezi kuwa rafiki wa mtu kama hujajijua wewe ni nani kabla ya hujatengeneza urafiki kati ya wewe na nafsi yako peke yako. Kingine cha mwisho tunasema fanya mazoezi ya utulivu. Tunaposema fanya mazoezi ya utulivu ni kwamba tunakurupukaga katika kufanya maamuzi. Mazoezi ya utulivu ni ile hali ya kukaa katika sehemu ya utulivu, kufikiria jambo kwa ufasaha, na katika kufanya maamuzi unayafanya maamuzi yako kwa ufasaha zaidi. Tunaposema kufanya mazoezi ya utulivu ni kwamba kaa, kuna wakati inakubidi ukae peke yako wewe kama wewe, uanze kuchunguza ndani yako ni vitu gani unaweza kuvifanya, ni vitu gani huwezi kuvifanya, ni vitu gani viko nje ya uwezo wako, ni vitu gani viko ndani ya uwezo wako. Na pengine kutokana na hili ndipo utakapopata njia au suluhisho nzuri sana kwa ajili ya changamoto unayopitia, kuliko kukurupuka tu ghafla tu umekurupuka, unapitia changamoto fulani, unaamua kwamba mimi nitafanya hichi hichi na hichi. Naweza nikawapa mfano mmoja mrahisi sana. Unapitia changamoto ya usafiri Kwamba kutoka shuleni kwenda nyumbani ni mbali na kutoka nyumbani kwenda shuleni na penyewe ni mbali. Na hiyo changamoto inakufanya kwa kweli unaumia sana kwa sababu unachelewa kufika shuleni na mwalimu anakuadhibu. Ukasema ukakurupuka tu ghafla kwamba mimi sasa hivi kumbe nikipitaga pale njiani mbona nakutanaga na wenzangu wanapewa lift na wale wakaka wa bodaboda na mimi nataka lift. Unaenda tu pale unapita karibia na yule kaka wa bodaboda unamwambia mambo, anakujibu poa. Anakuambia unataka lift na wewe unajibu ndio na mimi nataka lift. Unapewa lift ya kwenda shule. Unafika shule na anakuja kukuchukua na kurudisha mpaka nyumbani. Mwisho wa siku itakuwa ni tabia yako ambayo kila siku umeizoesha kwamba nachukuliwa na yule bodaboda ananipeleka na kunirudisha. Pale itakapofika atakapokuomba kuwa na mahusiano wewe, hutaona kama ni kitu kibaya, kwa sababu njia uliyoitumia wewe kutatua changamoto yako ilikuwa si njia ya kufikiria ni kwa namna gani hili swala linaweza kukuharibia baadaye. Na ukaona hata nikianzisha mahusiano si kitu kibaya, ukaanzisha mahusiano na huyo kijana. Mwisho wa siku ukaja kuishia kupata ujauzito na hatimaye kufukuzwa shule na kutokufikia malengo yako. Wakati kuna mtu mwingine ambaye alikaa akatafakari sana, akaona ni kwa namna gani naweza kutatua changamoto hii. Akaona hapana, ngoja nimfuate mwalimu wangu nimuelezee tatizo hili. Mwalimu akampa ushauri, akamwambia yawezekana ukaomba nafasi ya kukaa bwenini. Hata kama hutaweza kulipiwa ada nzima na wazazi wako, pengine unaweza kuongea na mshauri mlezi wako akatafuta namna ya kukusaidia ada ile ikalipwa ukakaa bwenini. Tunaona ni kwa namna gani hizi njia zimekuwa ni mbili tofauti, na tunaona ni kwa namna gani njia moja ilikuwa ni kufanya katika hali ya utulivu na nyingine ilikuwa ni kufanya katika hali ya kukurupuka.
Na pengine ili mtu aweze kufikia malengo yake kutokana na hilo ambalo umeweza kulizungumzia, anapaswa kufanya jambo gani haswa?
Ili uweze kufikia malengo yako, ili uweze kufikia, sio tu kufikia tu malengo yako, ili uweze kuondokana na changamoto nyingi, tunasema ni vizuri ukakaa ukatulia wewe kama wewe na kujichunguza wewe binafsi, ni vitu gani unaweza kuvifanya na ni kwa namna gani unaweza kuzifanya na ni vitu gani ambavyo huwezi pia kuvifanya.
Naam, dada Debora, tumeona mkitoa elimu hii katika mashule ili kuhakikisha mabinti wanauelewa mzuri ama uelewa sahihi wa namna gani wanaweza kujitambua, lakini pia namna ya kujiwekea malengo na kuyafikia malengo hayo. Na pengine Safari ya Binti imepata nafasi ya kuweza kutembelea shule ambayo pale wapo wanafunzi wa miradi yenu. Basi tukapate kuwasikiliza namna ambavyo waliweza kufanya mahojiano nasi na kuelezea juu ya swala zima la nguvu za ndani. Na tutakaporejea basi tutakuwa tunaelekea ukingoni, lakini dada Debora ni kuombe tu uweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kutoa ushauri.
Jina langu ninaitwa Upendo William Sikawa, ninasoma shule ya sekondari Nkoanrua. Nipo mwaka wa 3 katika mradi wa Binti Shupavu.
Na pengine labda utuambie sasa, ukisikia neno nguvu ya ndani wewe unaelewa nini haswa?
Nguvu ya ndani kwa ninavyoelewa ni ule uwezo binafsi ambao mtu anakuwepo nao ndani, ambao unamsaidia yeye kufanya kitu fulani ili kufika mahali fulani.
Wewe uwezo wako wa ndani ni upi haswa?
Kwa mimi binafsi uwezo wangu wa ndani ni kuwashauri wale wote wanaopitia changamoto hasa za kimaisha. Nilimshauri rafiki yangu wakati tukiwa kidato cha pili, alikuwa anapitia changamoto katika maisha yake nyumbani hasa. Niligundua kwamba ni changamoto kwake kwa sababu alianza kushuka kitaaluma, na hapo ndipo nilipoamua kukaa naye chini na nikaongea naye kuhusu anachokipitia, na nilipojua anachokipitia ndipo nilipotambua kwamba kumbe nina uwezo binafsi wa kumfanya mtu fulani atoke mahali fulani kwenda mahali pengine.
Na pengine uligundua lini haswa uwezo wako wa ndani?
Nikiwa kidato cha pili.
Labda pengine utuambie sasa kwamba wewe baada ya kugundua ama wakati unagundua uwezo wako wa ndani, ni nani ama ni yupi ambaye alikuwezesha katika swala hilo? Inawezekana ikawa ni mzazi, inawezekana ikawa ni mwalimu, inawezekana ikawa ni mlezi, pengine ndiye ambaye alikufanya wewe kuweza kugundua uwezo wako wa ndani. Nani haswa?
Wa kwanza kabisa ni mama yangu. Baadaye kunisikia nikiongea maneno fulani, alinimotivate. Hapo ndipo nikazidi kukuza uwezo wangu wa ndani. Wa pili ni mwalimu mlezi wa hapa shuleni. Pia alinisikia tu nikiongea na wanafunzi wengine darasani. Hapo ndipo akanipa motisha zaidi ya kuendelea kukuza na kuongeza uwezo wangu wa ndani.
Mwisho kabisa, pengine upi ushauri wako kwa mabinti ambao huenda mpaka sasa hawajaweza kugundua uwezo wao ulioko ndani, lakini pia hata wale ambao tayari wameshagundua kwamba mimi nina uwezo fulani, ushauri wako?
Kwa wale ambao bado hawajajua uwezo wao wa ndani, nashauri Ni vyema kwamba ujiamini kama binti mwenyewe kwamba hata itokee changamoto ya kiasi gani, ugundue kwamba ndani nina kitu ambacho kinaweza kikanifanya nikatoka hapa nilipo kwenye changamoto na kwenda sehemu nyingine. Na kwa wale ambao tayari wameshagundua uwezo wao ndani, nashauri kwamba wasiutumie wao binafsi wenyewe, wajitahidi kutumia uwezo wao ndani kuwafanikisha na wasichana wengine wanaopitia changamoto za maisha au changamoto nyingine ya aina yoyote.
Naitwa Aisha Omari, natokea shule ya Ngwandrua, niko mwaka wa 4 katika mradi wa Binti Shupavu.
Labda pengine Aisha, wewe ukisikia nguvu ya ndani unaelewa nini haswa?
Nikisikia nguvu ya ndani naelewa ni ule uwezo wa kujua changamoto na kuitatua peke yako kwa usahihi.
Na pengine wewe binafsi uliwezaje kugundua nguvu iliyoko ndani yako ama uwezo binafsi sasa tunaposema ambao uko ndani yako, wewe uliweza kugunduaje? Lakini pia unaweza ukatuambia uliugundua lini?
Uwezo binafsi ulioko ndani yangu niliweza kujua mwaka huu pale nilipata changamoto ya kwamba nimejikuta niko mwaka wa 4 lakini najikuta baadhi ya masomo siyajui. Kwa hiyo na nakaribia kuingia kwenye mtihani wa taifa. Kwa hiyo nikaona kama mambo ili ni tatizo. Sasa nitafanya nini? Nikaangalia vigezo sahihi ambavyo vinaweza vikanifanya mimi hapa nikafanya maamuzi kwa usahihi bila kuwakera mtu yoyote ikiwemo familia yangu.
Na pengine ni ipi sasa nguvu ya ndani uliyoigundua, lakini pia ulikuwa unahofia nini? Kwa mfano umetuambia kwamba ulikuwa unahofia kuikera familia, kukera jamii kwa ujumla. Ni vitu gani ambavyo ulihisi kwamba ukivifanya vinaweza vikaikera jamii?
Katika masomo yangu niliona baadhi ya masomo sielewi. Kwa hiyo nikaamua labda nitenge muda wa ziada baada ya shule nifate marafiki zangu wanielekeze, pia niombe ruhusa nyumbani kama wataniruhusu ili niweze kwenda kushiriki na wenzangu katika discussion mbalimbali ili nisiweze kuwakera, pia wasiweke imani mbaya kwangu.
Na pengine uwezo wako binafsi ama uwezo ulioko ndani yako tayari umeshaugundua, pengine labda msikilizaji angetamani kusikia wewe una uwezo gani binafsi wa kwako ambao yani ulishaugundua. Unasema kwamba uliugundua, lakini tunataka tujue labda pengine mimi Aisha, uwezo wangu binafsi ni katika eneo 1, 2, 3, 4, 5.
Mimi uwezo wangu binafsi ni kuweza kumconvince mtu afanye kitu fulani kizuri. Kama mimi nilishawahi kuconvince wanafunzi wengi sana hapa shuleni ambao walikuwa hawataki kugombea uongozi wa shuleni. Nikawaconvince kwa sababu walisema kwamba ukiwa kiongozi unakuwa unachapwa, sijui unafanya nini, unagombezwa. Nikawaambia hapana, ila ukiwa kiongozi unakuwa unaheshimika, unakuwa yani unapanda hata kimasomo. Kwa hiyo niliweza kuwaconvince wakaamua kufanya hivyo kwa kunitii mimi pia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo wakaamua kuendana na maamuzi yangu na nilivyowashauri mimi hapa.
Labda pengine umesema uwezo wako binafsi ama ile nguvu ambayo iko ndani yako ni katika swala zima la kuwashawishi watu. Pengine unaweza kumshawishi msikilizaji, binti kama wewe aweze kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti?
Ndiyo, naweza nikamconvince mtu kwa sababu Binti Shupavu kwanza kuna vitu vingi, unajifunza jinsi kuwa shupavu, kuweza kukidhi mahitaji yako, unafundishwa jinsi ya kufanya usafi, kuwa na hali njema, kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo Binti Shupavu inatufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo nawashauri watu wengi sana, wanadada wengi, wanafunzi wengi wa shule za sekondari, za msingi waweze kusikiza Safari ya Binti kwa sababu inamwezesha binti awe shupavu na awe na mamlaka ya kufanya kitu kwa usahihi bila kukera jamii au familia yake kiujumla.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tuliweza kufanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi ambao wapo chini ya miradi inayosimamiwa na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ama GLAMI, na wameweza kutueleza vyema uelewa wao kuhusu nguvu ya ndani na pia wametufafanulia uwezo wao walionao. Kipindi hewani ni Safari ya Binti na mimi ni Steven Mulaki. Nikirudi kwako sasa dada Debora, tukiwa tunaelekea ukingoni ama mwishoni tunasema hivyo. Upi ushauri wako kwa mabinti ama kwa binti ambaye bado hajajitambua ama hajatambua nguvu zake ama nguvu ambazo ziko ndani yake, lakini pia unaweza kuwashauri hata wale ambao tayari wameshagundua nguvu ambazo ziko ndani yao?
Kwa mabinti ambao bado hawajaweza kutambua uwezo wao binafsi, tunasema kwamba njia rahisi ya wewe kutambua uwezo wako binafsi, hata kama kwa sasa inakusumbua, ni pia ni kujaribu kuishi vizuri na watu wanaokuzunguka, kwa sababu uwezo wako binafsi pengine unatokana na watu waliokuzunguka wewe. Ili kuweza kutambua uwezo wako binafsi, angalia, ndio maana tunasema hivi, uwezo wako binafsi unaanzia kutoka akilini mwako, unaanzia kutoka kwenye mawazo yako. Lakini pengine umezaliwa katika familia fulani ndio itakayoweza kukupa wewe uwezo wako binafsi. Mfano, unakuta umezaliwa katika familia ambayo kwenu ni wanamziki, ni watu wanaopenda kuimba sana. Mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba ukijaribu na wewe kuimba, pengine na wewe utakuja kujua uwezo wako binafsi ni kuimba. Sawa? Lakini pengine uwezo wako binafsi ni kutokana na kujitahidi kufanya kitu fulani. Kuna wakati watu waliotuzunguka sio watu watakaoweza kutusaidia sisi kupata uwezo wetu binafsi. Lakini akilini mwetu kuna namna ambayo unasikia akili yako inasema na wewe ikwambia kabisa kwamba kuna kitu fulani unaweza kukifanya bora. Mfano, unakuta katika somo la English wewe unaweza kulifanya bora zaidi kuliko somo la hesabu. Na akilini mwako kabisa unajua kabisa mimi somo la English naliweza bora kuliko somo la hesabu. Hivyo basi haimaanishi kwamba usifanye masomo ya hesabu, hapana. Inamaanisha kwamba jitafutie namna ya kwamba somo la English utaliweza na la hesabu pia utaliweza. Uwezo wako binafsi unatokana na wewe ndani yako, fikra yako, sawa? Sio hivyo tu, lakini pia ni kujaribu. Jaribu kile kitu ambacho ndani yako kinakwambia wewe unaweza. Jaribu kile kitu ambacho na wewe unajaribu mpaka ifike sehemu useme kabisa, ha, sasa hapa nimeshindwa. Lakini mara nyingi jaribu, usiruhusu kukaa bila kujaribu. Jaribu kile kitu ambacho ndani yako kinakwambia wewe una uwezo wa kufanya hichi, hichi, hichi na hichi. Kwa sababu kila mtu ana kile kitu chake cha ndani ambacho huwa kinamsemesha kufanya mambo mazuri, kufanya mambo mabaya. Tunaposema jaribu, tunamaanisha jaribu yale mazuri. Kama ni mabaya, achana nayo. Jaribu yale mazuri.
Okay, pengine wazazi, walezi, walimu na baadhi ya watu ambao wanakuwa karibu na binti ama wale ambao wanamzunguka binti, pengine upi ushauri wako kwao?
Kikubwa sana nachoweza kuwashauri wazazi na walezi ni kwamba amini kile kitu ambacho binti yako anatamani kukifanya. Kwa kuwa ni kitu chema, tunakuomba ukapate kukiamini. Pale binti yako anapokuambia kwamba mimi napenda masomo ya aina fulani kwa sababu nina uwezo nayo, kweli jaribu kuchunguza ni kweli ana uwezo na haya masomo. Na kama kweli ana uwezo na haya masomo, ni kwa namna gani wewe kama mzazi, wewe kama mlezi unaweza kumsaidia ili aweze kufikia yale malengo yake baadaye, kuliko kumwambia kwamba hapana, hautakaa uweze, masomo ya sayansi ni magumu sana. Si unaona unatumia mifano ya wengine kumfanya mwanao aache kukipenda kile kitu ambacho yeye tayari anakiamini kuwa ni sawa. Usitumie mifano mingine. Mfano ukaanza kusema, oh, mbona Juma, ona Juma alichagua masomo ya sayansi na akafeli form 4. Yule ni Juma, lakini huyu wa kwako ni Mwajabu. Sawa? Kwa kama ni Mwajabu, pengine Mwajabu ana uwezo mkubwa kuliko Juma. Kwa hiyo ikifika sehemu Mwajabu amekwambia, baba, mimi naweza kweli kusoma masomo ya sayansi kuliko masomo ya biashara. Basi wewe kama baba, jaribu kuchunguza ni kwa namna gani unaweza kumsaidia binti yako ili aweze kufikia malengo ya kila kitu anachokiamini kuwa ni sahihi.
Nikushukuru sana dada Debora, lakini pengine msikilizaji anatamani sana kusikia kutoka kwako kuwa Jumamosi ijayo tutakuwa na somo linalohusu nini haswa ama litajikita katika maeneo yapi haswa?
Wiki ijayo tutajifunza kujenga mtandao binafsi wa usaidizi. Tunaposema kujenga mtandao binafsi wa usaidizi ni kwamba kwa kuwa wiki hii tumeshatambua nguvu zetu za ndani ni zipi, basi tutambue pia ni nani anaweza kutusaidia ili kuhakikisha kwamba zile nguvu zetu za ndani tunaweza kuzitumia ipasavyo.
Na msikilizaji, nawe waweza kushiriki nasi katika kipindi chetu cha Safari ya Binti kwa kutuandikia maoni, ushauri ama kuuliza maswali kupitia barua pepe info@glami.or.tz au kupitia nambari zetu za simu 0734 29 35 44, 0734 29 35 44. Lakini pia kumbuka msikilizaji, maoni na maswali yote yatapokelewa na kuchakatwa na wataalamu wetu watakuja na majibu mazuri katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Safari ya Binti vitakavyokuwa vinaendelea kukujia kila siku ya Jumamosi. Kwa niaba ya shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative ambao wao ndo waandaaji na wahisani wa kipindi hiki, ni kushukuru sana msikilizaji, na kumbuka studioni nilikuwa naye dada Debora ambaye yeye ni mshauri mlezi kutoka GLAMI mkoa wa Arusha, na ametufundisha vyema kuhusu nguvu ya ndani. Kipindi hewani kilikuwa ni Safari ya Binti, na nikusihi usikose kufuatilia kila siku ya Jumamosi majira ya saa 9 mpaka saa 9:30 alasiri. Langu jina ni Steven Mulaki, tukutane wiki ijayo. Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule.
Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka, lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye